Mipango inaendelea kuwezesha shule kujumuisha nyama ya nguruwe katika ratiba ya chakula nchini Rwanda kwa njia ya kutokomeza utapiamlo. Oliver Kamana, katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo na Rasilimali Wanyama, amenukuliwa na gazeti la New Times nchini humo akisema, tumeziomba shule kuanzisha mradi wa ufugaji wa nguruwe ili kuweza kumudu nyama ya nguruwe, alisema. Mnamo mwaka 2019, mpango wa lishe shuleni ulitekelezwa katika shule za sekondari zinazosaidiwa na serikali na za serikali, huku wanafunzi 680,000 wakipokea ruzuku ya serikali ya chakula cha shule. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa shule za msingi na sekondari ziliongezeka kutoka 2877 mwaka 2017 hadi 2963 mnamo mwaka 2021. Rwanda ilizalisha tani 185,989 za nyama. Idadi ya nguruwe imeongezeka kutoka 989,000 mnamo mwaka 2012 hadi takribani milioni 1.5 mnamo mwaka wa 2021. Nchi hiyo ilizalisha wastani wa tani 23,000 za nyama ya nguruwe kwa mwaka wa 2019 na inalenga kuongeza uzalishaji wa nyama hiyo hadi kufikia tani 68,000 ifikapo mwaka 2024. Tunashughulikia mpango wa kutumia vyanzo mbadala vya protini kulisha mifugo badala ya mahindi. Hii itasaidia kuongeza idadi ya wafugaji wa nguruwe na uzalishaji wa nguruwe, Kamana alisema. Na hii ni Nia Media tena na tena, kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media, burudani na biashara ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau follow, comment, kushare na kulike.